Naam, asante sana na karibu tena ndugu mtazamaji kokote ambako unaitizama Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Rajab Kiza Kabonga. Nafikiri kwamba niseme tu kwamba tunaendelea kushukuru sana kuona kwamba jinsi watu mnazidi kuwa wengi siku hadi siku kuendelea kuitizama Baraka1 TV, na hii inafanya kwamba tupate nguvu za kutosha, na hizi nguvu ni nguvu za umma ambazo nyinyi ndo mnasababisha kwamba leo tunakuwa tuko tunazidi kuchanja mbuga hivi. Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu kila siku, tafadhali sana unaweza uka like na uka subscribe, pia una share Baraka1 TV. Hii itakufanya kwamba uwe unapata taarifa zetu kila dakika, kila siku, kila saa, asubuhi, mchana na jioni. Ikiwa ni tarehe 12, tarehe 12 za mwezi wa kwanza 2024, tunasikika vizuri sana na taarifa ambayo tutakwenda kuizungumzia siku ya leo ni kuhusiana na vita ambayo inataka kuanza tena upya kati ya Rwanda na Burundi. Rwanda na Burundi wanaelekea kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu itakumbukwa tu kwamba miaka ya nyuma marehemu Peter Nkurunziza aliweza kufunga mpaka kati ya Rwanda na Burundi, huku akiwa na ilaumu Rwanda kuendelea kuwahifadhi wahalifu, kuwahifadhi wale ambao walisababisha coup d'etat ambayo ilieshue mapinduzi ambayo hayakufanikiwa 2015. Wakati huo wakina Godefroid Niyombare na wenzake na kukimbilia Burundi na kukimbilia Rwanda, kisha baadaye serikali ya Burundi ikawa inawaomba, lakini Paul Kagame akaendelea kuwaficha, kitu ambacho kilitia hasira sana, na ilikuja kugundulika kwamba yale mapinduzi yalikuwa nasapotiwa na Rwanda. Unaona kwamba Rwanda imekuwa ni mwiba sana ndani ya sous-region ya Grand Lac, imekuwa ni mwiba. Kagame amekuwa ni mtu wa ajabu sana, yeye kila mtu kwake amekuwa ni adui, hana rafiki Paul Kagame. Licha kwamba diplomasia ziko hivyo, lakini Paul Kagame hana rafiki. Sasa nini kimetokea ambacho kimefanyika ni kwamba baada ya Rwanda kuendelea kuwalinda na kuwapa nguvu sana na kuwahifadhi wahasi wa Red Tabara. Red Tabara, Resistance pour un Etat de droit au Burundi, ndo maana ya hichi kikundi cha wahalifu Red Tabara. Sasa Red Tabara wakati ambako waliweza kushambulia watu na kuua watu 20 tarehe 22 za Disemba 2023 katika mpaka wa Kongo na Burundi. Unaona, sasa wakati wa kuwa watu 20 wakiwemo wanawake na watoto, baadaye rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye akaweza kutangaza na kuilaumu Rwanda. Ilikuwa ni tarehe 30 za Disemba 2023 na kuweza kuilaumu Rwanda kwamba wao ndio wanawaunga mkono waasi wa Red Tabara. Lakini tuhuma zake ziliweza kukataliwa vizuri sana na Rwanda, kama jinsi Rwanda inavyokuwa kila siku ikituhumiwa kitu wao waga wanapinga na wanakataa. Sasa kwamba Red Tabara kikundi ambacho kinaisumbua sana serikali ya Burundi kimekuwa ni tishio sana, tishio sana tena sana. Sasa jana tarehe 11 serikali ya Burundi ikaamua rasmi kusema kwamba kulingana na yote ambayo tumepitia, yote ambayo tumezungumza na Rwanda, lakini Rwanda inashindwa kuelewa. Sasa tunaamua kufunga mipaka yetu. Hiyo ilikuwa ni mbele ya vyombo vya habari. Waziri wa ulinzi wa mambo ya ndani Bwana Martin Niteretse, waziri wa mambo ndani ya Burundi huyu ndio aliweza kuongea na waandishi wa habari hivyo na kuamua kusema kwamba serikali yake inafunga sasa mipaka yote kati ya Rwanda Burundi. Hivi sasa hakuna mtu kuingia Rwanda, hakuna mtu kuingia Burundi, kutoka Burundi kwenda Rwanda, kutoka Rwanda kwenda Burundi. Sasa hiki ndo ambacho serikali ya Rwanda ilikuwa inakitaka. Hiki ndo serikali ya Rwanda ilikuwa inakitaka kila wakati watu wanapokuwa wanalalamikia Rwanda, ni kwamba watu wanaweka masikio kama wasikii, kama waone yale ambayo iko inaendelea. Wakati ni hatari sana, imekuwa ngumu ngumu mno. Sijui Rwanda wao wanafikiria kitu gani? Paul Kagame sijui anafikiria kitu gani. Mpaka sasa hivi inasemekana kwamba hawa waasi wa Red Tabara ni kama watu 500 hivi ama 800, ndio idadi ya waasi 500 au 800. Lakini kikundi hiki kinafanya manevre yake mu Sud Kivu. Kiko Sud Kivu tena humu materitori ya Uvira na Fizi. Humu Mao na Mwae Plateau ndo wanakaa, ndo wanafanya operation zao huku ndani. Ni Tabara wako wanafanya kazi zao wakiwa sana maeneo ya Sud Kivu, Muho na Mwae Plateau. Sasa shida iko inakuja hapa ambako waasi hawa wa Red Tabara wanakuwa wako wanatumika bega kwa bega na Rwanda pamoja na M23 pamoja Twirwaneho, Androide, ili kuweza kudestabilize Burundi. Sasa hii inakuwa iko mbaya sana, iko mbaya mno. Mbaya sana kiasi kwamba Rwanda, Burundi haiwezi kuvumilia hivi. Haiwezi kuvumilia kabisa kabisa hata nini kitokee. Unaona? Kama jinsi nilivyosema kwamba mipaka ilifungwaga mara ya kwanza mu 2015 na kuja kufunguliwa mu 2022. Wakati Ndayishimiye aliingia ku pouvoir, akaona sio mbaya sana, akatembea Rwanda, akamwita Paul Kagame, wakaja wakazungumza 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 wakazungumza, na mwisho wa siku wakakubaliana, wakasema kwamba watakaa vizuri, na Burundi na Rwanda ikakubali, ikasema kwamba wao watafanya chini juu kuwakabidhi waasi wote ambao wamekimbilia Rwanda serikali ya Burundi. Unaona jinsi Kagame alifanya pale. Kagame anakuwaga anaongea mambo yake lakini hata yatimiza. Ataongea lakini hata yatimiza. Sasa baada ya kubaliana kwamba atawakabidhi waasi wote wa Burundi, lakini mwisho wa siku akawa mgumu kufanya hivyo. Kila mwenzake akimkumbusha, bwana, tuliongea hiki na hiki na hiki na hiki, sasa unasemaje kuhusiana na yale ambayo tuliyozungumza? Lakini kwamba unajikuta serikali ya Kagame inakataa katu katu kuweza kuwatoa waasi hao wa Red Tabara na waasi wengine ambao walisababisha mapinduzi nchini Burundi, inashindwa kuwapeleka Burundi kwa ajili ya kuwa jije. Sasa ndo shida ambayo iko sasa hivi kati ya frontiere ya Rwanda na Burundi. Hakuna raia wote kuvuka pale. Sasa mambo yanazidi kuchanganya, mambo yanazidi kuwa moto. Hizi ndizo habari za moto moto ambazo tunazizungumzia sasa hivi kutoka nchini Burundi. Hii pia inaleta sura nyingine, inaleta sura mpya kwa watu wa DRC, watu wa Kongo, kwa sababu kama Burundi wao wanafunga mipaka yao bila wasiwasi, je, nini kinazuia Kongo na pia kufunga mipaka yake na Burundi na Rwanda? Kwa sababu Rwanda haivamii tu Burundi, ama Rwanda haiweki tu shida Burundi, hapana, inaweka shida pia na Kongo. Sasa Kongo inafikiria nini? Kongo inawaza kitu gani? Hapo ndo kuna kizungumkuti. Hapo ndo kuna jambo ambalo watu wanasema kwamba labda serikali ya Kongo ni wadhaifu, wanashindwa kuwa na maamuzi sahihi. Lakini kitu ambacho tutajua ni kwamba Burundi na Kongo wana historia yao, na pia Burundi na Rwanda na Kongo wana historia yao ya pamoja. Sasa katika nchi ambazo zina maamuzi magumu, Burundi ina maamuzi magumu sana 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 sana. Yaani yeye kufunga mipaka yake na Rwanda haoni shida. Utajua kwamba hawa wote wana roho karibia moja.
Warundi na Wanyarwanda ni watu ambao wao wako mafu mafu sana, mafu mafu, liwalo na liwe. Ukimwanga unga, ukimwanga mboga, mimi namwanga ugali. Kwa hiyo kufunga kwake mipaka sio shida kwake, anaona ni kawaida tu. Lakini kwa upande wa Kongo kidogo ndo viongozi wetu bado wana matatizo. Na ni kwa ajili ya nini? Ni kwa sababu Kongo kuna waasi wengi, kuna wasaliti wengi ndani ya serikali. Sasa ile kumshawishi rais kwamba tufunge mipaka, watapoteza maendeleo zao nyingi sana na Rwanda. Na ndio maana unakuta kwamba licha ya shida zote ziko zinaendelea, lakini bado watu wanaendelea tu kung'ang'ania, watu wanaendelea tu kubana, watu wanaendelea kufaidika kwa sababu wana faida zao mle ndani. Hawawezi ruhusu kwamba Kongo ifunge mipaka yake na Rwanda kama jinsi Burundi ilivyofanya. Ni Warundi peke yao, ni wananchi peke yao, ni wanapambania nchi yao, na ndio maana unaona kwamba mambo kama haya yanakuwa yakonenda na spidi sana. Serikali inasema na inasema. Bwana Martin, waziri wa ulinzi na usalama wa taifa, ndio ameweza kutangaza hivyo siku ya jana ya tarehe 11 mwezi wa kwanza 2024 na kuamuru mipaka yote ya Burundi na Rwanda iweze kufungwa. Habari za moto ndo hizo. So asante sana kuendelea kuangalia Baraka1 TV na kushukuru sana, na hii ni habari ya saa 12 za asubuhi. Utapata taarifa zetu zingine pia saa 4 za asubuhi. Usikose pia saa 8 na saa 12 za jioni. Tunajitahidi sana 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 kuwa nakuletea taarifa kila siku, na pia usikose kuingia kwenye WhatsApp group ya Baraka1 TV. Hii ni special kwa wale ambao watakuwa ni ma sponsors wa Baraka1 TV. Kwa wale ambao wanapenda kusupport kazi ya Baraka1 TV, tafadhali sana ingia kwenye hiyo description ambayo iko hapo, unagusa tu hapo utakuta kuna group moja kwa moja itakupeleka na utakuwa ni mmoja kati ya member wa group la B1 TV. Utasoma masharti na masharti ambayo yamewekwa hapo. Kama utajisikia, kama utaona hii inakufaa, basi utaingia kwenye ile group la B1 TV Worldwide Supporters. Na pia tuna group lingine la kawaida tu ambayo ni la habari. Habari zitakuwa zinaingia humu kila siku na utakuwa unazipata mchana, asubuhi, mchana na jioni. Asante sana. Mimi ndio Chapkisa Kabonga.